Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa mara nyingine tena na Maalim Jafari Mtavassy kwenye tafsiri za ndoto. Kama ni mara yako ya kwanza unaangalia Mtavassy TV Online, gusa neno subscribe kisha gusa alama ya kengele ili uwe umefungua notification na uweze kupata tafsiri za ndoto zetu pale tunapoweka video yoyote, nawe utakuwa wa kwanza kuipata. Basi leo nitakwambia nini maana ya kuwa na mkono katika ndoto. Nini hasa mkono unajulisha? Mkono una tafsiri pana sana na tafsiri nyingi, lakini tosheka na machache nitakayokwambia ambayo yatakuwa ni mfupilizo wa nini umekiona katika ndoto. Mkono, maana ya kwanza, fahamu itajulisha uwezo wa mtu. Kwa hivyo ukiona mkono wako umekuwa mfupi katika ndoto, basi uwezo wako ni mfupi. Na ukiona mkono umekuwa mfupi kipindi ambacho una kesi labda mahakamani, basi fahamu kwamba uwezo wako wa kushinda kesi hiyo ni mdogo, ndio maana umeona mkono katika kipindi hicho. Kama una situation, una jambo lolote, una kadhia, unataka kuiendea, alafu unaona mkono katika ndoto na umekuwa ukijiuliza, je, hili jambo nitaliweza au itakuwa vipi? Ukiuona mkono, fahamu ya kwamba unaambiwa kwamba wewe uwezo wako ni mdogo endapo mkono huo utakuwa ni mfupi. Lakini ukiona mkono wako ni mrefu, basi fahamu ya kwamba utakuwa unajulishwa ya kwamba unao uwezo mbona wa kufanya jambo hilo. Jiamini, with confidence, liendee jambo hilo. Lakini mkono una maana nyingine. Mkono una maana ya mtu mwenye kusaidia jambo. Unajiuliza, nitapata watu wa kunisaidia jambo hili? Je, hali itakuwaje? Kupitia mkono unaweza ukajulishwa katika ndoto kwamba watu kukusaidia wapo. Mtu mmoja nipigia simu na kuniuliza, Maalim Mtavassy, nimeona sina mikono katika ndoto, tafsiri yake ni nini? Nikamuuliza, je, hali yako ni ngumu kiuchumi? Akaniambia ndiyo. Nikamwambia basi inajulisha kwamba hauna watu kukusaidia kipindi hiki. Jiamini mwenyewe na upambane kivyako, pasi na kuhitaji msaada kikawaida hivi, bali mtake msaada Mola wako tu, maana mkono ni watu wenye kukusaidia ambao utakuwa unafungamana nao ili kuseti mambo yako. Lakini pia mkono una maana kadha wa kadha katika ndoto. Kila ulichokiona, njoo WhatsApp au tupigie simu tuulize, au kupitia comment ya video utakomenti. Lakini tuna uchache wa vifaa kipindi hiki, mnaweza kutusaidia kutuchangia ili tuweze kuboresha huduma zetu pia, insha Allahu taala. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, unasumbuka na matatizo mbalimbali katika mwili wako? Ini, figo, sikio, jicho, moyo, kutembea hafifu kwa damu na matatizo mengi ambayo yanamsumbua mwanadamu? Suluhisho ni Shifa IB ni suluhisho la matatizo yako. Wasiliana nasi kwa namba za simu kwenye skrini yako.